Akizungumza na baadhi ya wanawake katika kata ya USINGE, askari polisi kutoka dawati la jinsia wilaya ya KALIUA Mubage Nicodemus amesema mila potofu zinapelekea kuongezeka kwa vitendo vya ukatili, akiitaka jamii kutoa taarifa za matukio ya ukatili. Aidha, amewataka kina mama kuwa karibu na watoto wao kwa kuwa nao ndio waathirika wa vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti.
Katika ripoti ya jarida la Afrika la mwaka jana 2022 inaonyesha kwamba asilimia 46 ya watu walio katika ndoa wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Wako na wanaume wanaofanyiwa vitendo vya ukatili. Kuna wanaume wanapigwa na wake zao, si hapo? Japo kwa wanaume wanaofanyiwa ukatili ni wachache. Wimbi kubwa ni wakina nani? Wakina mama na watoto. Hususan watoto wadogo wamekuwa wakiraitiwa na kesi zao zimekuwa zikifikishwa mahakamani. Lakini pia kwenye ndoa zetu tumekuwa tunapigwa na waume zetu. Ukipigwa, kupigwa ni kosa kisheria. Maana wanaume nao wa huku mimi wananifurahisha, wanapigaga wake zao usoni. Usoni hapo. Wako wanashizaga na reception. Lazima ya macho haya. Tena kama ndio ulipaka ile mafuta yetu yale ya Kongo utafurahi. Unavia unakuwa mwekundu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT wilaya ya KALIUA Monica Nswima amewataka kina mama kuwa mabalozi wa kukemea na kuwafichua wahanga wa vitendo vya ukatili.
Tumepata elimu ya kutosha, tukaifanyie kazi, lakini tukaijenge katika misingi ya familia zetu, kwa sababu msingi mzima unajengwa na mama. Uongo kweli? Tukiichukulia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mpiganaji, ni mama mwenye uchungu na watoto wake. Mama amekwenda huko na huko, tunaona miradi inavyoumuka kama uyoga. Kazi wanazozifanya tusizibeze, tukazisemee huko tunakotoka. Mama yetu wengine wanambeza, lakini wapo wengine wanasubutu kusema mama huyu anafanya kazi halali. Sasa na sisi kina mama, kwa uchungu wa mama mwenzetu tusilale. Anapopondwa mwanamke mwenzio, umepondwa wewe, lakini tukayasemee yale yanayoonekana ya kiutekelezaji na utendaji.
Katibu wa Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya KALIUA Neema Joseph amesema kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, umoja huo kwa kushirikiana na dawati la jinsia, idara ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii watatoa elimu ya ukatili na kuhamasisha kina mama kuunda vikundi kwa ajili ya mikopo inayotolewa na halmashauri.
Wiki hii ya siku ya mwanamke duniani tutaendelea kufanya vitu vingi kwa kutoa elimu kwa jinsi zote. Sasa tujitahidi kuijenga nyumba zetu katika hali ya utulivu na amani, na ukaliwa yote tuimbe wimbo moja. Kama tunazungumza swala la ukatili, tutoe ushirikiano, tutoe ushahidi pale panapohitaji ushahidi. Unaona kabisa mtoto wa mwenzako anafanyiwa ukatili, wataalamu wapo, hamtaki kuwapa ushirikiano, mtakuwa watu wa ajabu.